Karibu Tubonge. Mimi wako Mwalimu Ouya. Leo ningependa tuzungumze kuhusu utafsiri. Kuna watu wawili ambao ni wa maana sana. Watafsiri na watafsiriwa. Leo nitazungumzia watafsiriwa ama watu wanaohitaji watafsiri. Kisha wiki ijayo nitazungumzia watafsiri ama watu ambao wanatafsiri lugha. Hapa Marekani, bila kuifahamu lugha ya Kiingereza, ni vigumu sana kujifanyia mambo yako bila kuwategemea wengine. Hata watu ambao wanafahamu Kiingereza wanahitaji msaada. Kwa mfano, huwezi tarajia kwamba mtu ambaye amejifunza Kiswahili kwa miaka 2 ama 3 anafahamu Kiswahili kikamilifu, vile vile na Kiingereza. Kujua lugha inasaidia pakubwa. Tatizo la watu wengi katika jamii yetu ni kutamka Kiingereza kwa njia ambayo inaeleweka vizuri na Wamarekani. Kusikia Kiingereza wengi wetu tuko sawa, ila pia tunahitaji kujieleza. Kwa hivyo, ningesema tujitahidi kusoma lugha ya Kiingereza, haswa kusoma, kuandika na kuzungumza. Kuna shule nyingi na hata makanisa mengi ambayo yanapeana madarasa ya Kiingereza kwa watu wazima. Kuna madarasa tofauti kulingana pia na ujuzi wako wa lugha. Hakuna kusema wewe ni mzee, ama masomo ni magumu, ama akili yako haiwezi ishika lugha mpya. Hapana. Tunaweza yafanya yote kwa sababu sisi ni washindi na tumeyashinda mambo mengi makubwa. Kiingereza hakitatushinda. Fanya bidii kusoma Kiingereza. Tusione aibu kwamba tunahitaji mtafsiri. Kuna mambo rahisi ambayo tunaweza kuyafanya bila mtafsiri, kama kununua bidhaa sokoni ama kusafiri na basi. Ningependa kuzungumzia kuhusu ni lini muhimu kuwa na mtafsiri. Hospitalini unahitaji mtafsiri na kawaida hospitali itakupatia mtafsiri. Shirika la huduma za kijamii ama Human Service pia wanaweza kukupatia mtafsiri. Kotini pia unahitaji mtafsiri. Unahitaji mtafsiri pia wakati wowote unatia sahihi ama kidole kwa karatasi ya kisheria ama karatasi yoyote. Hii inamaanisha kwamba kama sahihi ama saini yako inahitajika, unafaa kujua unatia sahihi na kukubali mambo gani. Hapa Marekani, saini yako ni muhimu sana na inamaanisha kwamba mumekubaliana. Kama sheria itahusika, kuwa mwangalifu zaidi. Usitie saini kwa karatasi ama barua ambayo huelewi inasema nini. Wakati mwingine, kuna lugha ambayo ni ngumu kuelewa hata kama unafahamu Kiingereza. Kwa mfano, lugha ambayo inatumiwa na madaktari ama wakili, kotini ama polisi. Kwa mfano, unaweza pata jeraha mbaya ukiwa kazini. Ukipelekwa hospitalini, watataka kujua ajali ilitendeka vipi. Pia watakutibu na kukupatia ruhusa ya kurudi kazini baada yako kupona. Kulingana na jeraha lako, unaweza kulipwa fidia. Hili linaweza kuwa swala la sheria na wala tu sio hospitali, na unahitaji huduma ya mtafsiri. Ukishikwa na polisi, hili ni swala la sheria.
Watu wa Human Service wakifanya uchunguzi wa familia yako, ama shuleni kama unahitaji kutia saini kwa karatasi kuhusu tabia ama masomo ya watoto wako, hii pia inaweza kuwa swala la sheria. Ukichukua mkopo, haswa mkopo mkubwa kama kununua nyumba na kuchukua vitu kwa madeni. Tafadhali jamii yetu ya Kiswahili, tusitie saini makubaliano ambayo hatuyaelewi. Kutia saini inamaanisha kwamba umekubaliana na mambo yaliyoandikwa pale. Kama unahitaji mtafsiri, wajulishe wanaokuitisha saini yako. Na kama uko na mtafsiri lakini hamuelewani, tafadhali usinyamaze. Watu ambao tunaongea Kiswahili tunatoka nchi tofauti, na hivyo maneno mengine yanaweza kuwa tofauti, na hiyo ni sawa. Lakini kama kweli huelewi vile mtafsiri anasema, usikubali tu bila kusema jambo, ili wakutafutie mtafsiri ambaye mtaelewana. Ikiwezekana, tusiwatumie watoto wetu kututafsiria, haswa kama saini yetu inahitajika. Najua wakati mwingine tunahitaji msaada wa watoto wetu, lakini tukumbuke kwamba wao sio watafsiri. Wakikosea kujua ama kutoelewa na kisha tuweke saini yetu, hatuwezi kataa baadaye kwamba hatukutia saini na kukubali tulio ya saini. Wiki ijayo nitazungumzia watafsiri wenzangu. Ni muhimu tujali jamii yetu na kusaidiana. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate kujulishwa nikiweka kipindi kipya. Kwenye comment andika mawazo na maoni yako kuhusu hili jambo. Pia bonyeza alama ya kidole kama ungependa niendelee kutengeneza hivi vipindi. Nitakuwa na kipindi kipya kila Ijumaa. Kumbuka, tusione aibu kuitisha mtafsiri. Majuto ni mjukuu, huja baadaye. Karibu Tubonge.